Tupigie Yesu makofi mazuri. Tushangilie mbele za Bwana katika jina la Yesu. Unaweza ukafanya zaidi ya hiyo. We si mgonjwa, shangilia vizuri. Haleluya. Unajua kuwa uhai na kusimama na kutembea ni mkono wa Bwana. Praise the Lord. Mimi kuwa na afya ni Bwana. Praise the Lord. Kwa hivyo tuketi chini tafadhali, tupigie Yesu makofi mazuri tukiketi. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kila mmoja wenu. Nikiwaona ninawapenda, ninajua ya kwamba Yesu ako pamoja nasi na atatutendea mambo makubwa. Praise the Lord. Tupigie Mrs. Reverend makofi mazuri. Piga zaidi ya hiyo katika jina la Yesu. Tupigie Mama Izo makofi mazuri. Tupigie Mr. Kariuki aliyetuongoza asubuhi makofi. Tupigie Mrs. Kamande makofi mazuri. Pigia jirani yako makofi mazuri. Na sasa jipigie katika jina la Yesu. Nimeokoka mchana wa siku ya leo na Yesu Kristo ni Bwana. Praise the Lord. Mungu amekuwa mwema kwangu, ninamshukuru kwa wema na hata kwa ajili ya nguvu zake. Praise the Lord. Inajua ya kwamba Mungu wetu ataenda kutubariki na ninaleta neno la Bwana nikiwa nimeokoka. Are you ready to hear the word of God? Uko tayari? Now, wale ambao hatukuwa na nyinyi mkesha wetu wa Friday ulikuwa mzuri. Praise the Lord. Na tukanenewa tukaambiwa ya kwamba tusidaganyi. Hallelujah. Unajua chochote shetani huwa anafanya, huwa anatumia uongo. Hallelujah. But from this day hatutadanganyika katika jina la Yesu. Praise the Lord. Nilibarikiwa na hata nyinyi. Ambia huyo mwingine usidanganyike. Hallelujah. Kazi ya ibilisi ni kufanya nini? Kuimba, kuharibu na kuua. Hakuwa na mambo mengine, anakuwa na tatu. Praise the Lord. Tena nashukuru Bwana kwa sababu ya wageni wetu na hata kikundi ambacho kimealikwa, tunajua mko hapa. Hallelujah. Na nikimaliza ibada nitakuwa na nyinyi, na nyinyi ni watu wa baraka. Tupige hii group makofi mazuri. Unajua sasa Mrs. Reverend amesema hivi, tuibe wimbo ambao unaiba aje? Nitaingia lango lako na sifa moyo. Now, sasa alipokuwa anasema tuabudu Bwana kwa huo wimbo, Mungu ile dhimu amenipatia siku ya leo ama kichwa cha ujumbe wangu, nataka kunena juu ya malango. Hallelujah. Nataka kunena juu ya nini? Malango, gates. Hallelujah. In our lives there are many gates. Praise the name of the Lord. Na utakapoelewa yale malango ni ya maana gani, utafaulu. Hallelujah. Sunday nilisema hivi, Mungu wetu aliweza kubakisha mataifa kama matano ili ajaribu wana wa Israeli aone kana kwamba wanampenda. Praise the Lord. Na wafunze kupigana vi. Praise the Lord. Now, leo nataka kuongea juu ya malango. Na tukiongea juu ya malango, siongei juu ya mlango. Mwathani, hallelujah. Malango ni kama ile gate yetu ya pale nje. Si mnaiona? Ile gate, hata ingawaje ulikuwa umekimbia, ukifika kwa gate unafanya nini? Ati unafanya? Unasimama. Okay. Hata ukiwa unaendesha gari, ukifika kwa malango unafanya nini? Unasimama. Ukiwa kwa malango ina mambo mawili ama matatu. Tukufungulia uingie ama tukataa kukufungulia. Hallelujah.
Katika malango ndipo huwa unaenda unapata kumewekwa askari hapo walinde nini? Malango. Wazuilie mambo mengine yatoke ama mambo mengine yaingie ndani. Na hivyo kulivyo na malango ya kawaida ambao huwa unayaona na macho ya kawaida, hivyo ndivyo kulivyo na malango katika ulimwengu wako wa roho. Praise the name of the Lord. Na inategemea malango yako inanena nini. Hallelujah. Inategemea nini? Malango yako inanena nini? And today in the name of the Lord, nitaanza na kitabu ambacho kiko hapa, Matthew. Matthew 16:18 inasema namna gani? My God, Matthew 16:18. Huyu ni Yesu alikuwa anaongea. Matthew 16:18 inasema, nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala misingi ya kuzimu haitaweza kuishinda. Praise the Lord. Can you hear that? Huyu Petro alipomfahamu na akamua Kristo, Biblia inasema ya kwamba Yesu alimwambia, nami nakuambia wewe ndiye Petro. Hallelujah. Na juu ya mwamba huu umenena na ukasema, mimi ni mwana wa Mungu aliye juu, nitalienda kulijenga kanisa na misingi. Hallelujah. Na Biblia inasema na nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitashinda. My God, praise the name of the Lord. Ni nani alisema kuna milango ya kuzimu? Ni ye? Haya, ni nani alisema? Ni Yesu. Hallelujah. Ate ni kũrĩ mĩrango yake ya kwa ngoma. Hallelujah. Akasema nitaenda kulijenga kanisa langu juu ya mwamba ambao ndiye Kristo, nayo milango ya kuzimu haitaweza kuishinda. Hallelujah. Asubuhi ama mchana wa siku ya leo, unafaa uelewe na ujue ni kwa nini Yesu alinena habari ya malango. Na akisema hivyo, juu amesema wala milango ya kuzimu haitaishinda. Praise the Lord. Katika malango hapo ndipo unaweza ukapata hukumu na sheria, na wanaotunga sheria walikuwa wanakaa kwa lango. Na Yesu akasema hata kuzimu, haleluya, kukutanwe, shetani aite mapepo yaketi chini yapange uovu. Praise the Lord. Milango ya kuzimu, hata hao mapepo haitaweza kushinda kanisa langu. Praise the Lord. Yesu alideal na hiyo. Jambo lingine, wacha nikuulize hivi, shetani hana shida na kile kitu ambacho nitakwambia saa hii. Hana shida na any success. Praise the name of the Lord. Hata ukifaulu namna gani, shetani hana shida na kufaulu. Kile shetani ako na shida nayo ni mwenye ambaye amebeba hatima na destiny, ambaye anajua ya kwamba huyu atasababisha mambo makubwa yatendeke. Praise the name of the Lord. Wacha nikuambie, si unajua kuna watu ambao walikuwa wamezaliwa na baba mmoja, walikuwa ndugu 12. Na hawa ndugu 12, yule mdogo wao alikuwa karibu wa mwisho wa pili, akaota ndoto. Na akasema, mimi nilikuwa nimeona maganda, na haya maganda niliyoyaona, nilikuwa na mganda wangu, alafu ikatokea maganda mengine 11 ikainamia mganda wangu.
Aliposema hivyo, Bible inasema hivi, ndugu zake wakaelewa na baba wao akasema ya kwamba huyu atakuwa mkubwa wetu. Praise the Lord. Bible inasema walimchukia. Aliposema nimeota jua, mwezi, si ndiye mdogo? Kuna watu wanamuinamia saa hiyo, kuna kitu ako nacho. Aliposema na nyota 11, baba yake akamuuliza, even I and your mother tutakuinamia? Bible inasema wakaendelea kumchukia. Hallelujah. Na wakapanga mpango wa kumwangamiza. Why? Alikuwa amebeba hatima iko na ushindi. Praise the name of the Lord. He, weta njĩra mabiũ athuri agima. Ingĩkorwo ndĩ na ciana 12 rĩ, wa 11 rĩ, na wa mbere matiganĩte handũ haigana atĩa? Si ni mbali sana? Na unakuta yule wa kwanza anachukia yule mdogo na wanamuuza. Hallelujah. Na wanachinja. Why? Kwa sababu amebeba hatima. Tori ũcio ũngĩ, unakuwa na hatima kubwa. Hallelujah. Na kama utakuwa na hatima kubwa, anything utanena watu wataichukua. Ona angĩkorwo ndũkuga ũguo maanishĩte. Praise the name of the Lord. Now Bible inasema, Yesu akasema, na milango ya kuzimu hata inuke namna gani haitaweza kushinda kanisa langu. Praise the name of the Lord. Hebu niangalie neno lingine liko hapa. Oh my God, kitabu cha Genesis 22. Let me read there. Genesis 22 inasema hivi. Genesis 22 verse 17 inasema, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukusidisha nitakusidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango wa adui zao. Praise the Lord. Hey, hey. Tena huyu ni Mungu anamwambia Abraham, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukusidisha nitakusidisha sana, na uzao wako kama nyota za mbinguni, kama mchanga ulioko pwani. Ule mchanga unakuwa kwa bahari, na uzao wako utamiliki lango la adui zao. Oh my God, hallelujah. I pray in the name of the Lord. Ubarikiwe na ahadi kama hii. Mungu alikuwa anampatia Abrahamu miaka ambayo ilikuwa mbele sana, na anamwambia ya kwamba uzao wako utamiliki milango ya maadui zao. Praise the Lord. Hii hali ya kusukumwa na kujikuna mahali pamoja, huwezi ukasimama. Hii ni lazima iishe katika jina la Yesu Kristo. Tabia ya Mungu wetu ni kutuongoza na hata kufanya malango yetu yawe na ushindi na yanene baraka. Praise the name of the Lord. Kitabu ambacho ni cha Psalms 24 verse 7 inasema ya kwamba inueni malango, inueni malango, enyi malango ya milele, ili mfalme wa utukufu aweze kuingia. Na Biblia inasema huyo mfalme wa utukufu ni nani? Ni Jehova Mungu wetu, ndiye Mungu wa utukufu. Now, hii ikisema inueni malango, praise the name of the Lord. Mimi unajua sasa ukiangalia neno Biblia ikisema ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, hodari wa vita. Mungu angetaka katika malango yetu kuwe na ukuu na kuwe na kusidishwa na kubarikiwa sana. Praise the Lord. Now, wakati kama huu unasikia ya kwamba tukisema ya kwamba na watu wakisema ni kumo, ni kurito. Hallelujah. Wewe kwako Abraham aliambiwa hivi, ukweli hauna mtoto, But nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, kama mchanga ulio pwani. Alafu kisha anaambiwa hivi, na uzao wako watamiliki malango ya maadui zao. Hebu imagine that. Huyu mzee alikuwa anagojea mtoto apewe. Praise the Lord. Lakini Mungu anamwambia ona ruciaro rwaku nĩ rũkegwatagĩra mĩrango ya thũ cia. Now, hii huwa ninauliza hivi. Unajua kuna wakati ambapo unaweza ukakaa hivi umechanganyikiwa, unashindwa ufanye nini. Now, si ni Mungu alisema hii na akamwambia Abraham, sio ni miaka mingi sana. Ni nini Mungu alikuwa anataka ajue? Habari ya kushindwa na kuanguka is not our portion. It's not our portion. Hallelujah. Unajua neno ambalo tulisomewa on Friday ilikuwa ninacheka. Bible inasema ya kwamba ati usifurahie ama usihuzunike wakati unaona mtu asiye haki vile anavyofaulu. Lakini kuna mahali pengine Bible hiyo inasema hivi. Now, Mungu unibariki, hallelujah, uniinue, praise the Lord, nisiwe watu wanapigana methali na mimi. Wacha nikwambie, si ni sauti ya Bwana, si ni Mungu ananena mtu wake. Abraham wa leo ni nani? Si ni mimi? Si ni wewe? Now, wakati wote Mungu atanena na wewe na awe pamoja na wewe. Hii jambo ni lazima atasema katika lango lako, wewe utafaulu na utafanikiwa. Praise the name of the Lord, na utakuwa na uwezo. Hali ya kwenda kuuza nyanya zinaharibika is not our portion. Praise the name of the Lord. Hali ya kuwa na uoga is not our portion. Unajua, acha nikwambie, one day, hii ni testimony huwa ninaisema na ni testimony yangu. Hallelujah. Now, siku moja sasa, wale ambao wanajua Githurai, tunajua pale Toezi. Si mnajua inaitwa nini? Catholic ambayo iko na hapa chini. Now, nikawa nimetoka kazi, nimefurahia, nimepata pesa, but that night ili asubuhi ingie, God gave me a vision. Nikaona ndugu yangu ameaga, ni kwa maono, si Bible. Hallelujah. Nikiwa kwa maono, nikaambiwa ndugu yako amekufa. Nikasema no, my brother hawezi kufa. Haya. Ulio ukiona maono na ndoto huwa unapotea ama unafanyaga nini? Praise the name of the Lord. Kana ũrotaga ũkĩgwa marima ũkiugaga mbu. Praise the name of the Lord. Now, mimi naambiwa ndugu yako amekufa. Nikasema no, hajakufa. Nikaambiwa kama unakataa kuja tukupeleke mahali ambapo amelala. Nilipopelekwa nikasema hajakufa. Maono yangu ikaishia hapo, ninakataa. Hallelujah. That day nikaenda, nikirudi kutoka kwa kazi kulikuwa saa 1:30 ya jioni hapa St. Augustine hapo. Now nikiwa ninakuja, sauti nikasikia. Bible inasema utasikia sauti inayonena nyuma yako ikikwambia hii ndiyo njia ipitie. Praise the Lord. Nikasikia sauti hapa inaniambia hivi, usipite hii, pita hii. Sasa niko katikati ya njia nne. Nikipita hivi naweza rudi niende kwangu pale, ama nipite hii niende pale. Sasa niambia usipite hii, na ndio ninaona ni fupi, pitia hii. Sasa si kwa maono, sasa ni real. Hapa nilikuwa na 35,000 ziko hapa kwa mfuko. Hey. Nikaangalia barabara imejaa watu hivi, nikajiuliza kaidajirie gukorwo ndĩ kĩguoya. Nimeanza kuwa muoga, ni nini mbaya na mimi? Nikasema no way, napita hii njia, sipiti hii. Ha. Hallelujah. Nikaongeleshwa na sauti mara tatu. Nikasema hapana, Watu wamejaa hivi, nikasema wacha nipite. Nikapita ile njia nilikanywa. Kutoka hapa kwenda kama mwisho wa church pale, barabara yote haikuwa na mtu, nilibaki peke yangu. Nikashindwa, kwani watu wameenda wapi? We, hapo kulikuwa kumenyesha, kukatokea wazee, vijana wabaya watano. Mmoja akaja akatoa kisu, nikaitazama hivi, nikaona ikiniduga itatokea kwa tumbo, nikawekelewa hapa. Okay, niliambiwa nipite wapi? Nikafanya nini? Oh, sawa. Mwingine alikuwa hapa mbele, kulikuwa na taa, akatoa pisto ya ukweli akaiwekelea hapa. Pande hii niko na mwamvuri, na pande hii niko na madizi nilikuwa nimenunua ya kwenda kukula. Nikaambiwa hivi, keti. Na mahali niambiwa ni keti ni kwa maji. Mimi ile kitu tunasubuana ni sauti ambao ilinena. Why? Wakati sauti ya Bwana huwa inanena, inakupa uwezo, inakupa mamlaka. Mimi siwaoni, lakini nasikia sauti inaniambia, kwa nini umeasi? Nikaambiwa, kwani unafikiria tunakupembeleza? Mimi sijui ujasiri ulitoka wapi, nikamwambia hata mimi siwapembelezi. Nilipoambia hivyo, nikamwambia wacha nimwambie, mkiniguza hivi mtakufa nyote, mjaribu. He, kuambia hivyo, mwenye alikuwa na pisto akasema huyu anatutishia. Kwambia si kutisha, naongea ukweli. Mwenye alikuwa pande hii akaninyang'anya mwamvuri, kwa pande hii akaninyang'anya nini? Madizi. Hapa kwa mfuko nilikuwa na wallet, mwenye alikuwa hapo akatoa wallet. Akaangalia ndani akaona pesa zilikuwa hapo 200, akatoa, akarudisha wallet kwa mfuko. Aisha ndio male na mfango. Hallelujah. Mwenye alikuwa hapa mbele nilikuwa na 500 ilikuwa kwa shati hapa, akatoa. Pesa 35,000 hata sijaficha iko hapa. Ngira mwathani ici matikaiye. Hallelujah. Wasisione. Hiyo ni nini unaomba? We, hallelujah. Nikiwa tu hapo, mwenye alikuwa na kisu akasema, andũ taya ni marĩ ũhoti, ni marĩ hinya. Hallelujah. Huyu ukimuguza tutakufa zote. Akachukua kisu akarudisha. Nikamwangalia, akambia mwingine wachana yeye. Haya. Jambo lingine, nikarudishiwa mwamvuri na nikarudishiwa madizi. 700 simeenda. Nikiwa hapo nikataka kuambia nipatieni 700 yangu. Nikasikia sauti imesema, sauti yenye ilinienea ikaniambia, enda nyumbani na amani. Na wao wananipembeleza niende nyumbani na amani. Nĩũigua andũ makiuga ni kama drama, ni kama. Unajua nilipoenda kutoka hapa kufika pale, mzee mwingine akaja. God, mzee aligongwa hata sijui aligongwa na nini. Mzee hatoi sauti, amegaga hapo chini. Saa hiyo ndio nilijua niko na mwili, sikuwa naona kana kwamba niko na mwili, nikasikia nguvu yangu imeisha. Lakini sikuguzwa. Praise the Lord. Bible inasema utamiliki milango ya maadui. Piga Yesu makofi. Praise the name of the Lord. Hii tabia ya kwenda na kushindwa na kulala ukiwa una hofu ni lazima ikufe. The voice of God inapotokea huwa inatuinua, inatupandisha sehemu ambayo maadui hawezi kutufikia. Praise the name of the Lord. Hata saa hii there is a millions of angels wako katika ibada lakini hawaoni. Hallelujah. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba wale ambao wanamuogopa Bwana, Mungu ameagiza malaika wake watulinde. Hallelujah. Oh my God. Praise the Lord. Abrahamu akaambiwa hata kana kwamba hautakuwako, watoto wako watamiliki milango ya maadui zao. That is our portion in the name of the Lord. Hallelujah.
Ni lazima ufaulu na ufanikiwe katika jina la Yesu. Devil like it or unajua sasa Bible inasema ya kwamba Danieli akasema ya kwamba wale wajuao Mungu wao vyema watasimama na kutenda mambo makubwa. Hii tabia ya kuogopa, hii tabia ya kusikia kana kwamba hautaona kesho, ni lazima ikufe na iangamie na mizizi katika jina la Yesu. Now, kuna neno liko hapa, uniambie hivi ni kusema namna gani? Oh my God, hallelujah. Ezekiel chapter 11 verse 1 inasema hivi: ikawa katika mwaka wa 30 mwezi wa 4 siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa pamoja na watu waliohamishwa karibu na mto Kebari, mbingu zilifunuka, nikaona maono ya Mungu. Siku ya 5 ya mwezi, siku ya 5 ya mwezi, na ulikuwa ni mwaka wa 5 wa kuhamishwa kwake mfalme Yoakimu. Neno la Bwana likanijia Ezekieli kuhani mwana wa kwa Nathiri katika nchi ya Wakaldayo karibu na mto wa Kebari, na mkono wa Bwana ulikuwa hapo juu yake. Now nikaona tazama upepo. Okay, sawa. Ebu. Naona kama nimesoma mahali pabaya, wacha nirudie. Okay, Ezekiel 11 verse 1 up to 3 nasema, tena roho ya Bwana ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama mahali pa kuingilia palango walikuwa watu 25, na katikati yao nikamuona Yaazania mwana wa Azuri, Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Sasa unasikia Biblia inasema verse 2, akaniambia, mwanadamu, hawa nao ni watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji, wasemao, wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Hallelujah. Can you read this? Bible inasemaje? Turudie. Tena roho ya Bwana ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki na ya nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki, na tazama mahali pa kuingilia palango. Sasa unasikia ni kwa mlango. Walikuwa watu 25, na katikati yao nikamuona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Akaniambia, watu hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Na walikuwa wapi? Kwa lango. Walikuwa wameketi hapo. Na Biblia inasema wasemao, wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria, ati mji ni sufuria. Then na sisi ni nyama. Hallelujah. Na walikuwa wapi? Kwa mala. Now, yani katika geti la mji kulikuwa na watu 20 na wangapi? Watano. Na walikuwa wameketi. Na Biblia inasema hawa watu ndio watungao maneno ya uovu. Hallelujah. Kuliko mji ujengwe, wanasema kitu kingine. I pray in the name of the Lord. Hallelujah. Our gates tutazinenea siku ya leo, na zitakaa watu ambao wanafaa kukaa katika malango yetu. Praise the name of the Lord.
Geti zetu zitakaliwa na ushindi na kibali. Praise the name of the Lord. Hawa watu wangeangamia, hawa watu wangeisha, kwa sababu katika malango kulikuwa kuna nenwa jambo lingine, ati mji huu ni nini? Ni sufuria. Katika aya 13, hebu soma pale. Ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa. Ndipo nikaanguka kifudifudi, nikalia kwa sauti kuu, nikasema, E Bwana Mungu, je, utawakomesha kabisa mabaki ya Israeli? Ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya. Unaona, huyu si alikuwa ametajwa katika fasi ya kwanza pale? Wakati huyu nabii alitoa unabii, huyu jamaa akafa. Hallelujah. I pray in the name of Jesus, any given spirit ilisimama katika malango yako ilaaniwe na iangamie katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Nao huyu anasema nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa. Unajua, nimekuja kugundua na ninajua hii. Hallelujah. Kuna mtu huwa anasema hivi, Bible inasema bara ndihotanagwo nĩ arĩa mena kĩ? Mena hinya. Hallelujah. Wenye kushinda vita si wale ambao wako na nguvu. Praise the name of the Lord. Hata si kwa mashujaa. Hallelujah. Lakini ushindi unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kuna siku moja tero ũcio ũngĩkũra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai we kuwa katika neno la Bwana. Unajua Mungu ataongea wakati wote, na wakati wote Mungu ataongea kupitia neno lake. Siku moja, unajua kuna wakati ambapo Mungu huwa anataka kuondoa mashaka. Mungu huwa anataka kuondoa mashaka na mambo na watu. Na hata ndani yako kuna watu asubuhi niliambia ya kwamba nao vita kuu na vita ambao unafaa kuishinda si vita yetu, ni vita yako wewe mwenyewe. Praise the name of the Lord. Haro ĩrĩa nene thĩinĩ wao wako. Na kama kuna vita unafaa kushinda ni vita iliyoko ndani yako. Now, siku moja nikiomba, niliona uso wa Bwana, Mungu akanitokea akaniambia hivi, kuinuliwa na kubarikiwa hakutoki south or east, kunatoka mikononi mwangu. Ndiposa nimesema ya kwamba kama unataka kufaulu na kwenda mbali, tafuta uso wa Mungu. Praise the Lord. Na katika haya malango ni lazima tujiulize, malango yangu maishani mwangu inasema nini? Praise the Lord. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza akajidaga, ama nikwambie kuna kiungo kimoja kinadanganya sana. Mnakijua? Ni kiungo gani? Bible inasema, nitakuangalia hiyo kitabu. Bible inasema moyo ndio kiungo ambacho ni kidanganyifu sana na kina ugonjwa wa kufisha. Praise the Lord. Na ni nani achunguzaye moyo isipokuwa Bwana, na alipe mtu kulingana na matendo yake. Now, kuna nafasi unafaa uangalie maisha yako na uchunguze maisha yako. Hallelujah. Tukiongea, praise the name of the Lord, tumebarikiwa the same. Eh? We are talented the same? No. Hallelujah. Huyu ukimwambia apite njia hii, maybe atafanya vizuri sana, mimi nikipita sitafaulu. Hii sauti ilikuwa inanena na Abraham, ilifuata mpaka kizazi chake. Siku hizi tunakaa na tunasema ya kwamba sasa hatuhesabu watu Kama vile tunavyowaona. Haleluya. Na bishop akasema hivi, anapokuhubiria, anapokuombea, although hauna kitu, haoni we hauna kitu, anatazamia venye Kristo atakufanyia kesho. Praise the Lord. Lakini kabla ya hiyo, work your salvation with fear and trembling. Praise the name of the Lord. Kama saa hii Kristo anaitana, anatuambia Johnny, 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 lakini wewe anaitana, wewe unakaa mahali hata haujashida mwili wako. Praise the Lord. Idhaa rĩti rĩa kũho hii masaa si ya kuomba, na saa hiyo unatuambia si masaa ya kuomba, umesukumwa, umeweka kokona. Now, katika malango ndiko mamlaka, ndiko nguvu na uweza huwa zinaingilia ama zinapatikania wapi? Kwa malango. Na ni lazima tuombe hii katika jina la Yesu. Kutoka siku ya leo malango yetu itanena kufaulu. Kuna siku moja tulikuwa na crusade pale kwa reli, na tulipokuwa kwa reli, unajua wakati mwingine tukienda kwa crusade ni lazima usikize. Ni wakati ambao kanisa hili lilikuwa linafunguliwa. Nikiwa nimekaa hapo nikasikia bishop anahubiri pale, na kuna watu ambao wako hapo, si ameita watu. Nikasikia watu wengine wakiulizana hivi, aya ni Moi, hawa wanajua hapa ni Githurai. Si unasikia wana communicate? Hawa wanajua hapa ni Githurai. Na mimi nikasema hiyo conversation sitafanya ikome, wacha nisikie. Na wakasema hawajui Githurai inamaanisha nini. Na ni wao wanasema si wa hapa. Alafu akasema Githurai, Githu. Wakaanza kueleza ni Kikuyu. Githu, Githu ni nini? Ni hiyo. Hallelujah. Kama haujui. Now ate Githu. Nikakaa hivi. Wakasema huwa inameza watu. Akasema tutawaona. Hallelujah. Walipokuwa wanasema hivyo, sasa ni akina nani wanatangaziwa vita? Si ni sisi? Nikasema in Jesus name, sio sisi. Hallelujah. Inawezekana ilimeza, iliangamiza wengine, na ni crusade ya kwanza. Hallelujah. Nilipokuwa ninasema hivyo, bishop akasema tunalaani mapepo. Hao watu walianguka chini. Pu. Hallelujah. Nikashindwa. Haya. Walikuwa wamekuja kuleta nini? Oh, hallelujah. Crusade ya kwanza, watu rathira uru. Hallelujah. I pray in Jesus name tutokee vizuri. Hallelujah. Na kwa sababu sina muda, ningetaka kusoma neno lingine hapa. Tero sio kitasoka soka guko rudi hapa. Unajua kuna watu saa hii wako ushago. Hallelujah. He mundu we ushago ndagika iriku? Praise the name of the Lord. Hii habari ya kwanza kitu inaanguka. Malango yetu ni lazima tuangazie baraka na ushindi katika jina la Yesu. Hallelujah. Now, kuna kitabu kiko hapa ningetaka kusoma. Oh my God. Hallelujah. Luke 16. Nasoma vitabu kadhaa hapo alafu kisha tuombe. Luke 16. Sawa, not Luke. Mark 16:18. Mark 16:18. Inasema hivi, watashika nyoka hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Watashika nyoka hata wakinywa kitu cha kuua hakitawadhuru kamwe. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona.
Mchana wa siku ya leo, hawa ni wanafunzi. Si Yesu alikuwa anataka kuwatuma, na sasa anawaambia watashika nyoka na mikono yao. Now, ile kitu ambayo inatutesa siku hizi ni kutokuwa na uwezo huu, kutokuwa na nguvu hii, ati unaweza ukashika nyoka. Nyoka ni ngome za wachawi, waganga, watu waovu, lakini Biblia inasema watashika nyoka na hata in case wapatiwe sumu haitawadhuru. Praise the name of the Lord. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na wagonjwa watafanya nini? Watapona. Nao hii ni ahadi ambayo Kristo alikuwa anapeana. Alikuwa anapeana hii kwa sababu gani? Alikuwa anapatiana mamlaka. Do you have authority? Praise the name of the Lord. Una mamlaka. Hata unakuta ya kwamba hauwezi ukakemea homa. Ndũngĩingata homa. Hallelujah. Unastuka. Unajua kuna mzee mmoja huwa ninapenda kwa Bible, mtumishi wa Bwana anaitwa Petro, Paul. Paul siku moja akawa, my God, akawa anaambia wenye ambao walikuwa wamemshika wamemfunga, anawaambia hivi, wacheni niwaambie, tusiingie kwa bahari saa hii. Bahari kumetulia, nawaambia bahari itachafuka. Sasa mfungwa anaweza kuambia wale watu wamemshika venye watafanya. Aha. Kumwambia tuingie, wakaingia. Bible inasema walipoingia, tufani ikatokea, bahari ikachafuka. Ilipochafuka, Bible inasema kukatokea dharuba, hawakujua day and night. Siku 10 na ngapi? Na 4. Si alikuwa amewakanya? Wakamwambia hivi, akawaambia sasa hawakuwa wanakula, hawakuwa wanakunywa, wanagojea any minute wanaweza kuzama kwa maji. Paul akatokea katikati yao akawaambia, yule malaika ambaye huwa ananihudumia amenitokea akaniambia tutafika mahali tulikuwa tunaenenda, msiogope, lakini meli itaangamia kwa maji. Hey. Kama ni wewe ungeambiwa hivyo, ungeona nini? Upepo haukutulia. Na Bible inasema aliposema na wao yale maneno, meli ikafika mahali kiziwani kulikuwa na mawe, ikagonga, ikaharibika, wakaingia kwa maji, wakaogelea, wakafika katika kiziwa kimoja. Kwa sababu ya baridi na upepo, wakachukua kuni wakaziweka pale, haleluya, ili waondoe baridi, wawashe moto. Bible inasema ule tu mti ambao Paul, kijiti ambao alikuwa ameishika hivi weka kwa moto, nyoka ilikuwa ndani yake ikamuuma. Wakasema huyu jamaa alikuwa muovu sana na jamaa huyu si mzuri. Praise the Lord. Mungu ameona asimwangamize na kifo cha maji, amwangamize na kuumwa na nyoka. Haleluya. Wakasema akimaliza 2 hours atavimba mwili mara moja na aguke. Hey, walikuwa wanajua hizo nyoka zenye ziko na sumu. Paul akashika nyoka, akaizungusha, akaiua. Praise the Lord. Masaa mawili ikapita, jamaa habadiliki, jamaa haumii. Haleluya. Wakasema huyu ni Mungu. Praise the name of the Lord. I pray in the name of the Lord, may God give you authority in the name of Jesus. Hallelujah. May God give you power ambayo itasababisha hakuna uovu, hakuna jambo litakao kuzuilia. Shetani yaongee, mapepo yaongee, wachawi watumwe, lakini hautaangamia. Praise the name of the Lord. Katika huduma nimepatana na mambo sikuwa ninadhani iko. No nĩtwĩraga andũ nĩ kũrĩ ũru ũkoragwo kuo, lakini hauelewi. Praise the name of the Lord. Mimi nimepatana na mama mwingine, wanatumwa, kazi yao ni kuangamiza na kuua in case hata wakiweza kwa mwili. Hallelujah. We injili hii si rahisi kulia. Praise the name of the Lord. One day kukatokea mama mmoja akasema hivi, tumejaribu kukuua lakini umetushinda. Hallelujah. Nikawa ningetaka kujua Amejaribu namna gani? Hii nilipochukua mikono hivi akaanguka. Nilipokuwa ninaomba, ninaona kuna mambo anaita na anaita kabisa. Nilipo destroy that, akaniambia kazi yetu ni kuua na kuangamiza wale walio na mafuta ya Mungu. Praise the name of the Lord. Tera ũcio ũngĩ no ũkorwo simama vizuri. Praise the name of the Lord. Lakini hata hiyo haitustui. Praise the name of the Lord. Hata mikono yetu Mungu ameipatia uwezo wa kupo. Na hata tukitoka sahi tukienda door to door, hallelujah, ambia wagonjwa poneni katika jina Kai, na watapona. Praise the name of the Lord. So simple. Why? Tumepetwa we. Na by the way, siogopangi. Ukijua yule ambaye uko naye ni mfalme, ni mkubwa, nini nakuja uogope? Now, katika malango huwa kunapatianwa uwezo. Na diposa ukienda mahali kwingine huwa unaulizwa unataka nani? Unasema nataka fulani. Unaambiwa hayuko, hakutuambia huku. Ama ukija kwa njia mbaya unapigwa. Praise the name of the Lord. Kwa mala I pray katika malango yetu tutafaulu katika jina la Yesu. Kitabu cha mwisho kiko hapa. Can you see this book? Isaiah, Isaiah, hallelujah. Isaiah 60 verse 11 inasema hivi: malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, wapate kukuletea utajiri wa mataifa, nao wafalme wao watawaongoza pamoja. Praise the name of the Lord. Can you see this? Malango yako yatakuwa, malango yako nayo yatakuwa wazi daima. I pray in Jesus name, milango yetu ya amani na ushindi ifunguke daima. Ngai ndũgwĩtĩkia ũguo? Hallelujah. Unajua saa hii ninasikia watu wakisema mafuta hii sijui nini kulienda. Nao hii haiongei habari ya dunia, inaongea habari ya nini? Ya Mungu mwenye uwezo. Hayatafungwa mchana wala usiku, ili wapate kukuletea utajiri wa mataifa, huku wakiongozwa na wafalme wao. Hallelujah. Umeshawaikaa mahali ambapo unabarikiwa, hata huku umepanga, hata huku unadhani, but the Lord least of heaven, milango yako imeamrishwa wakuu wafalme wakuletee utajiri wa mataifa. One day, unajua kuna hali unaweza kumheshimu Bwana na kumwogopa. One day kuna kitu, sikuwa na pesa na sikuwa na jambo ambao nilikuwa ninaweza kufanya. Bwana, my way, wewe ni njia yangu ya baraka. Nikiwa nimekaa hapo, mtu mmoja na si wa nchi yetu alinipigia simu. Unajua kuna testimony zingine ukitoa mtu anashindwa hiyo ni nini. Na akaniambia tulipatana nawe miaka ambayo imepita kadhaa, but now. Nikamwambia nini? Nimekukumbuka na nikaambiwa ya kwamba nikukumbuke. Hallelujah. Atengeiwa njike atia? Ngimuria ukwenda ate unataka kunikumbuka aje? Kaniambia mahali ulinisaidia, ulinitoa, nimefaulu. Hallelujah. Nikamwambia oh, sawa. Na hata mimi sikuwa ninajua ni nani, akanielezea. Akaniambia the Lord had commanded me, praise the name of the Lord, nikufanyie 1 2 3 4 5. He, ukijua hiyo pesa ilikuwa inatoka wapi? Juu ni pesa nilipatiwa. I give God praise. Praise the Lord. Naomba katika jina la Yesu, wakuu wafalme waongoza mataifa yao, milango yako iwe wazi, upate baraka wewe. Praise the name of the Lord. Na hii si hali ya kujigamba na nini.
Can you align yourself with the word of? Unajua kuna mtu alisema hivi, kama neno la Bwana lingekuwa dawa, haleluya, anaweza akakuweka vijiko kadhaa venye tunapatia watoto, hata kana kwamba mtoto atatapika, dawa ingine itabaki wapi? Haleluya. I pray in the name of the Lord. Tunaweza tukapata wamama, tunaweza tukapata wazee ambao wanasema hivi, nitamfuata Bwana mpaka wema wake, nguvu zake zipatikane na zijulikane na maisha yangu. Praise the name of the Lord. Sitajichafua na uovu na uongo wa dunia. Sunday nilisema kama hautaokoka vizuri utasikia maneno ya watu, na maneno ya watu haiwezi kapita hii paa, haiendagi. Praise the name of the Lord. Ciugo cia andũ cikaraga ha, lakini ukijawa na neno la Bwana, kile kitu kitafanya utakuwa na news. Praise the name of the Lord. Hautakufa, utaishi. Na ningetaka tusimame. Hallelujah, in the name of the Lord. Na ukisimama, ningetaka tujirudishie maswali mawili. Ujiulize, katika lango lako ni nini inanena? Hallelujah. Katika malango yako ni nini ambayo unang'eng'ana nayo? Kuna watu saa hii as you are speaking unajikuta unang'eng'ana na jambo fulani uliache, lakini huliachi. Unasikia ukiniambia kutoka leo nimebadilika, nitakimbia, nitampenda Bwana. Haleluya. Lakini unajikuta mahali pengine ukiwa Bwana nitakaze. Hiyo udhaifu na unyonge umekuwa nao. We must speak to our gates now in the name of the Lord. Kufaulu, kufanikiwa is our portion. Wale watumishi wa Bwana Mungu aliponya, aliinua. Haleluya, aliwainua, aliwatembelea wakati kulikuwa na dhiki na kulikuwa na giza. Praise the name of the Lord. Na ninaomba katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye anasema hivi, na huwa ninasikiza wimbo wake akisema, Bwana atakuja naonekane kana kwamba alikuja miaka 10 iliyopita. Na mule mwaigua rwimbo rũu ati Bwana atakuja aonekane kana kwamba alikuja 10 years ago. Hallelujah. I pray kila mlango wako wowote uliofungwa wa kukuletea baraka na ushindi, tunene kufunguliwa. Watoto wako wawe na amani, njia zako ziwe na amani, kuwe na ushindi na uwezo usio wa kawaida, in the mighty name of the Lord. Sasa ninaona wengine wameketi, I don't know why. Tusimame katika jina la Yesu. Ningetaka tushike hii neno na tulisome na tuseme ya kwamba malango yangu nayo yatakuwa wazi daima. Haleluya. Hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa huku wakiongozwa na wafalme. Let this be your declaration ya kwamba milango yako itafunguka. Hebu niinulie mkono wako. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Uniongoza kwenye majani mabichi, kando ya maji matulivu. Bwana ni mchungaji wangu,
Wewe Bwana
sitapu. Tuinue.
Bwana, hakika, hakika wema nazo fadhili Bwana
zitanifuata mimi.
Bwana, nitakaa
Nitakaa nyumbani mwa
Bwana wangu
siku zote za maisha yangu.
Bwana, siku zote,
Siku zote za maisha yangu.
Bwana, siku zote,
Siku zote za maisha yangu.
Bwana, hakika,
Hakika
wema nazo fadhili zitanifuata mimi. Bwana, nitakaa,
Nitakaa nyumbani mwa
Bwana wangu
siku zote za maisha yangu.
Bwana, hakika,
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi.
Bwana, nitakaa,
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Bwana, siku zote,
Siku zote za maisha yangu.
Bwana, siku zote,
Siku zote za maisha yangu. Gongo yako na fimbo yako
Bwana wangu
zitanifariji mimi.
Waandaa
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Bwana, hakika,
Hakika
wema nazo fadhili
zitanifuata mimi.
Bwana, nitakaa,
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Bwana, hakika, hakika wema nazo fadhili Bwana
Zitanifuata mimi.
Bwana, nitakaa,
Nitakaa nyumbani mwa Bwana
nyumbani mwa Bwana
siku zote za maisha yangu. Inulia Bwana mikono yako katika jina la Yesu. Hebu jiombee na umaanishe. Jiombee, mwambie Bwana, kutoka siku ya leo, hakika wema fadhili zitanifuata. Nitakuonyeshana vile ulivyo katika hali ya mapato yangu, katika utakatifu na usafi wa moyo. Oh my God, in the name of the Lord, pray for your gate of your life. Nenea malango yako siku ya leo. Malango yako itanena baraka, itanena favor. Tabiria maisha yako.
Katika jina la Yesu. Reka masanda, hautapungukiwa. Oh, in the name of the Lord. Katika mwaka ambao kuna uchache, wewe hautakosa. Hori mashakata reme rebarababoria shere maramarama shatarabarabayando rikote mazanda babo. Giza haitakufunika, uovu hautakufunika, hautazuilika katika nyakati hizi, hautazuilika. Mungu alikuwa na Elia ambaye alimbariki, alimponya, akawa na mama Sarefathi. Wakati ambapo kulikuwa na uhaba alimuinua. Tangaza ya kwamba this is your year, this is your day. Hakuna ngome, hakuna mamlaka, hakuna maneno iliyonenenwa na walio hai ama waliokufa kinyume cha maisha yako itakaosimama. Nenea malango yako siku ya leo, ni malango ambayo ni ya kuu, malango ya watoto wako. Watafaulu, watampenda Bwana, watafanikiwa. Shekene masanda roma rabaraba sheketerebaboria rina robarima. Hiyo giza iliyokaa katika malango yako tunaiondoa sasa, tunaweka nuru ya uso wa Bwana ikang'ae. Sheremarabaraba sheketerebaboria roma ramaramayanda rokotemazia. In the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. Mungu akisema ya kwamba sisi ni vichwa, sio mikia, tuko mbele hatuko nyuma, tuko juu wala tuko chini. That is your portion in the mighty name of the Lord. Shatarababo rekete masanda roma rabaraba shekete rebabo rina rabaraba shererererema yona masanda babo rekatamayanda roma rabarabayanda sherina zanda baboria. Hebu fungua moyo wako, fungua mawazo yako mbele za Bwana. Chukua hilo ni neno lako na utangaze kutoka siku ya leo, sitakosa njia, sitakosa kufaulu, sitalia, sitaangamia katika jina la Yesu. Rama raba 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 rekete mazanda baboria roma rima lama yane shekata rababoria rito robo robo rima rekete mazia rama raba yanda babo. Speak to your gate of your life. Speak to your gate of your life. Speak it now in the mighty name of the Lord. Financial gate, utafaulu katika huduma, utafaulu, njia zako zitafaulu, hautakosa katika jina la Yesu. Rama rabayana rekete mayano roma rabababoria. Mungu alituleta mahali hapa ili abadilishe hali zingine, abadilishe mambo ambayo shetani alikuwa anayafanya katika jina la Yesu. Kuwe kuna watu, kuwe kuna mapepo yalikuwa yamekaa, kama vile mtumishi wa Bwana Hezekia alionyeshwa ya kwamba kuna watu 25 walikuwa wamesimama katika malango ya mji wakisema sio wakati wa kujenga, this is our time. Hayo mapepo tunayanenea kwa nguvu na uwezo wa Bwana. Rimarabosana rekete mayano rita robarima sere mazianda baboria. Oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God, in the name of the Lord. Kanisa hili ni wakati wetu wa kupaa, kufaulu na kufanikiwa in the mighty name of the Lord. Mtumishi wa Bwana akasema ya kwamba Mungu wetu ameachilia. Go for it in the name of Jesus. The blood of Jesus. Mungu ameiachilia. This is our high time ya kutangaza na kujua Wakati wetu wa kutoka, wakati wetu wa kuinuka, wakati wetu wa kusababisha Mungu wetu ajulikane. Is our time. Hebu inua mikono yako juu na umeketi, simama sasa. Chukua mikono yako juu vizuri in the presence of God. In the mighty name of the Lord. Mungu alituleta katika nyumba yake siku ya leo ili atubariki tunapotoka, tukampeleke kwa mataifa, tukampeleke kwa watu. Inawezekana umekwama kwa njia moja na nyingine, but today we speak to every gate, we speak to every gate ambayo ilinena kinyume. Oh, roho yote chafu ikalaniwe, ikaondoke, ngome za giza zikavunjike. Kufaulu ni lazima ufaulu, kuinuka ni lazima uinuke. Njia ambayo haipitiki ni lazima iwe ipitike sasa. Yana mashana rekatapazia, ngome za giza, madhabahu ya kigeni, roho chafu zilizoinuka zikasimama kwa malango yako katika ulimwengu wa roho, ninaziamuru kwa uwezo na mamlaka ya damu ya Yesu, zikalaaniwe, zikaangamie in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord, katika jina la Yesu. My God, my God, in the name of Jesus, in the name of the Lord. Onyeshana ukuu wako, onyeshana baraka zako. Umekuwa mgonjwa kwa muda, hauponi, unatoka ya maradhi na magonjwa, unaingia mengine. Today in the name of the Lord, we destroy the sickness, we destroy evil now. Sharamaraba remashanda babo roma shatamayano rina ramashanda, in the name of the Lord. Umekimbia, maisha yako imekaa kila wakati ni kukimbia. Today in the name of the Lord, Mungu atakupa amani na pumziko na utatulia. Ambaye aliambia bahari nyamaza, ikanyamaza. Is our God in the name of the Lord. Kila dhoruba, kila uovu wote maishani tunauamuru ukakome, ukaondoke. Nguvu za Bwana, rehema za Bwana zikapatikana in the name of the Lord. Sharabaraba, kuna watu umekuwa katika vita, but today in the name of the Lord, the Lord has taken all over your battles in the name of Jesus, in the name of the Lord. Sharabayane Shatamayanda Rakotamasia, in the name of Jesus. God, my God, kuna watu hata huko unaelewa unapingana na nini, unajaribu hili lile halifanyiki. Today in the name of Jesus, the Lord ameachilia nguvu zake na uwezo wake, hautakwama tena katika jina la Yesu. And we declare, this is our week. This is our week. This is our week of blessing, of favor and an anointing. Katika jina la Yesu, twalaani ngome, twalaani mamlaka ambayo haikutokana na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, bariki wa mama wa hili kanisa, bariki wasichana na wavulana na wazee. Thibitisha mkono wako ulio hodari katika jina la Yesu. Uko katikati yetu, you are sick, na ungeomba Bwana akuponye, just inua mkono wako juu. I will pray for you in the name of the Lord, and today the Lord will heal you katika jina la Yesu. Hayo maradhi na magonjwa haikusikia dawa, today itasikia. Inua tu mkono wako, have faith in the Lord. And now in the name of Jesus, I destroy those Sicknesses. I destroy Satan in the name of Jesus. I release healing now from the hand of God. And I declare you are healed now in the name of Jesus. Hakuna ugonjwa tena. Uwe na amani katika jina la Yesu Kristo, ukatukuke, ukainuliwe na ukapewe sifa. Na ni katika Kristo tunaomba tukishukuru. May God bless you. Bwana awatendee mambo makubwa. Tunaweza tukaketi kidogo, tupige praise team makofi mazuri in Jesus name. Ninadhani kila mmoja wetu, wakati Reverend alikuwa, tulikuwa zote, si ndio?